Vipi mke wangu, mbona leo umechelewa sana kuamka, uendi kazini? Mme wangu, jana nilichoka sana. Leo nitachelewa kidogo. Oh, okay. Sasa mke wangu, nimefikiria ile swala la kutafuta msichana wa kazi. Si unajua sasa hivi wasichana wa kazi ni ngumu kuwapata. Kwa hiyo kuna mtoto wa mamangu mdogo yuko pale kijijini. Nimeona bora aje akae na sisi atusaidie kazi hapa nyumbani. Wewe unaonaje? Ni kweli, maana mimi mwenyewe nimejaribu kuongea na watu wawili watatu, imekuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo utakuwa umerahisisha kazi. Wewe mwambie tu aje hata kesho. Ehe, shoga yangu, niambie. Maana nilipopata tu ujumbe wako, mimi ni nani mbio mpaka hapa. Ehe, umenitia nini? Yaani unapenda umbea wewe, muone vimacho vyake. Jamani. Wewe si ndo umeniita bwana? Na mimi si ndo shoga yako? Niambie. Ndio. Wewe ndo shoga yangu. Je, ni mwenyewe. Bwana. Yaani nipo njia panda mwenzio. Mume wangu anajua kwamba nafanya kazi saluni. Na wakati hata hiyo kazi yenyewe sijapata. Waga natoka hapa nadamka asubuhi. Naenda zangu kwa Hasani. Yaani sasa wasiwasi wako kitu gani jamani? Hapo umeweza. Hiyo kazi ndio kisingizio cha kutoka nyumbani. Wewe haujui tu kinachoniumiza kichwa ni kwamba nimempigia Hasani simu kuanzia asubuhi mpaka mida hii. Simu ashiki simu, message anijibu, ndo hapo shida inakuanzia. Wewe unafikiri nitaenda wapi? Na mimi ndo natakiwa niende kwa Hasani ionekane kwamba nimeenda kazini. Na Hasani mwenyewe mbona kama anaanza kunitia wasiwasi. Nisije nikavuruge huku, Hasani mwenyewe kumbe hajatulia. We sasa wewe, hilo mbona swala dogo? Wewe unakuja kwangu, unatoka asubuhi unakuja kwangu. Kwako yupi wewe Jeni? Nani akujui? Ukute uko na shemeji yangu, unaniambia nije kwako. Aka, mimi nakujua wewe, kwako kunakosaga mtu kweli. Alafu kinachoniumiza kichwa sana sio mahali pa kwenda. Kinachoniumiza kichwa sana, kwa nini Hasani leo apokee simu zangu? Jaribu kwanza hapo kumpigia wewe. Tuone kama atapokea. Maana yani huyu Hasani huyu mimi namjua. Ndio maana mimi nilifanya maamuzi ya kuolewa haraka. Ondoa wasiwasi mwaya. Yaani Hasani hata haina haja ya kumpigia. Yawezekana amepata tu dharura basi atakutafuta. Wasiwasi wa nini bwana? Lo, Hasani. Kumbe upo hapa. Yaani Maria anakupigia simu kuanzia asubuhi hata upokei. Kumbe ndo tabia yako eh? Kumbe hujaachaga tu mambo yako, alafu unamdanganya rafiki yangu. Muone. Huna hata haya. Shem. So hivyo, ngoja tuongee kwanza nje mara moja. Tuongee nini? Sina cha kuongea na wewe. Kama kukuona nimeshakuona. Cha msingi leta kibunda. Leta pesa hapa. Ukitaka ninyamaze, ukitaka nifunge mdomo wangu. Naomba pesa. Maria mke wangu, usiniambie hujatoka humu ndani leo. Ndiyo, sijatoka kabisa humu ndani leo. Naumwa kichwa. Oh, basi mke wangu jiandae nikupeleke hospitali. Hapana. Kichwa kilikuwa kinaniuma yani kuanzia asubuhi, ila sasa hivi kidogo nimetulia.